Hizi ni ripoti za Uhondo TV. Mimi ni Fadhili Komba. Kupitia ukurasa wa Millard Ayo kuna taarifa ambayo imewekwa hapa ambayo inahusiana na mbunge Christopher Ole Sendeka, ambapo taarifa hiyo inasema watu wasiojulikana wamemfyatulia risasi zisizopungua 4 mbunge wa Simanjiro mkoani Manyara Christopher Ole Sendeka akiwa ndani ya gari lake safarini na dereva wake majira ya saa 1 usiku na kisha kukimbia muda mfupi baada ya mbunge huyo kuanza kupiga risasi juu kuwatisha. Akiongea na Ayo TV kwa njia ya simu, Ole Sendeka amesema ni kweli nimeshambuliwa kwa risasi majira ya saa 1 kasoro katika wilaya ya Kiteto katika kijiji cha Ngabolo na Ndedo. Kulikuwa na gari ambayo ilikuwa inanifuatilia kwa nyuma, tukawapisha kidogo kama tunataka kuwapisha wapite kulia. Walipofika usawa wetu akaanza kumimina risasi kwa dereva, na baada ya hapo wakavuta kwenda mbele, alafu akaanza kuzipiga za usoni na sisi tukakata kona kugeuza, na mimi nikaanza kupiga piga risasi za juu pale kuwatishia, ndio tukafanikiwa kugeuza na kuondoka. Walikuwa na silaha kubwa na silaha ndogo, hakuna aliyepata madhara. Nilikuwa mimi na dereva wangu, ni gari tu ndio wameichakaza chakaza, wameipiga piga. Mpaka sasa kwa kuwa tumekuja gizani huku hatujazihesabu, lakini zipo risasi 1 2 3 4 kama 4 hivi hatujazihesabu, lakini 4 au 5 hivi zipo waziwazi. Matundu ya risasi yanaonekana kwenye gari. Kuhusu kwa nini nimeshambuliwa bado sijui, bado siwezi kusema jambo kwa wakati huu. Sio rahisi pia kujua sura za waliohusika katika kipindi kama hicho, Mbunge Ole Sendeka ameiambia Ayo TV. Tutaendelea kuwajuza ni kitu gani ambacho kimeendelea hapo na hatua gani ambazo zimechukuliwa kuendelea kulinda usalama wake huyu mbunge wa Simanjiro mkoani Manyara Christopher Ole Sendeka. Kaa karibu na Uhondo TV, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.